Kwa hiyo kwenye mashauri ya udhalilishaji kama tulivyoona ni kwamba jumla ilikuwa ni 684. Sasa katika mashauri 684 ule mchanganuo wake kwa mujibu wa mkoa, na nachanganua hii zaidi kwa sababu kuna zile specialization ambazo tumekuwa tukizungumza katika maboresho. Sasa tunataka kuona kwenye kila mkoa utendaji wake ulikuwaje na mashauri haya yapo wingi kiasi gani. Kwa mkoa Mjini Magharibi kwenye makosa ya udhalilishaji peke yake ilikuwa na makosa 425, na kwa mkoa wa Kusini Unguja kulikuwa kuna makosa 75, lakini kwa mkoa wa Kaskazini Unguja mashauri, sio makosa, ni mashauri 71, na kwa mkoa wa Kusini Pemba kulikuwa kuna mashauri 60, na kwa mkoa wa Kaskazini Pemba basi kulikuwa kuna mashauri 53, ambayo hayo ukijumlisha mashauri yote hayo ndio anafanya jumla ya ile 684. Na kwa upande wa mchanganuo wa mashauri hayo kwamba ni yapi yalikuwa mapya yaliyofunguliwa katika kipindi hicho cha miezi mitatu na yapi yalikuwa ni ya nyuma, ni kwamba jumla ya mashauri 127 ndio ambayo yalikuwa mapya, kwa maana ya kwamba yalifunguliwa katika kipindi hicho cha miezi mitatu. Lakini mashauri mengine ambayo ni 557 ni yale mashauri ambayo ya miaka ya nyuma, kwa maana ya kwamba ni ya kipindi cha nyuma kuanzia Juni kurudi nyuma. Sasa mashauri yaliyomalizika katika hiyo idadi ya mashauri ambayo yalikuwepo yalikuwa jumla ni 166, ambayo ni sawa na asilimia 24.3 ya mashauri yote ambayo ni 684. Ambayo katika maamuzi yaliyotolewa basi hatia, mashauri ambayo yalipatikana na hatia yalikuwa ni 39, lakini mashauri ambayo watu washtakiwa waliachiwa huru yalikuwa ni 73, na kwa mashauri yaliyofutwa yalikuwa ni 54. Na ukija kwenye mashauri ya madawa ya kulevya jumla ilikuwa 311, ambapo kwa mkoa tu wa Mjini Magharibi Unguja yalikuwa mashauri 180, na kwa mkoa wa Kusini Unguja yalikuwa mashauri 23, kwa mkoa wa Kaskazini Unguja yalikuwa mashauri 53, kwa mkoa wa Kusini Pemba yalikuwa mashauri 40, na kwa mkoa wa Kaskazini Pemba yalikuwa mashauri 15.